Umenyonya na umekaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tumesoma kitu leo. Kuna kitu umeelewa? Because I have seen kuna mambo tunafanya kwa hii kanisa ambayo sio mzuri. Tumekuwa na grasshoppers nyingi sana. A lot of grasshoppers. Roho wa dai. Na hiyo roho ni mbaya. Kama roho, kama ama roho ya kihuruta, the butterfly, the spirit of the butterfly. The spirit of the butterfly has no foundation because the butterfly will just fly to nowhere. And most of us here are like a butterfly. We are just flying to nowhere. A grasshopper will jump. Inaenda huko, inaenda huko, inaenda huko. You are not conformed to the authority that is here. If you cannot be conformed to the authority that is here, it means the trickling down of the blessing that the authority has will not come to you. You will continue struggling and facing challenges. Sonship is having the attitude that was in Christ, in having the heart of a son towards the leadership. That attitude. Being a son, you must have the attitude. Good attitude that is reciprocable to what? To the authorities that you are under. The attitude. What is your attitude? How do you behave towards the leadership? How do you behave towards your leader? How do you behave towards the environment, the people around you? How do you behave to them? Do you behave like you, ukiona ati kuna mtu kusema sasa huyu ni Asha na huyu pia ni mtu mwingine anafanya kazi huku, huwezi kuambia huyu kitu akusikie, ama huyu hawezi akakwambia usikie, because you are not sons, you are not daughters of this house. Whenever authority ikiachiliwa, unakuta kila mtu. Unakumbuka wa zamani baba akikohoa huko kwa barabara, kila mtu alikuwa anaingia wapi? Kwa kitanda. Huko hata kama mlikuwa mnafanya kitu kwa kitanda kwanza, ndio baba akuje. Ai, kama anaingia kwa bedroom aingie, ndio sasa muanze kuchomoka kamoja kamoja, because the authority has come. Baba yangu alikuwa anakohoa kwa geti, bali kwa geti. Ndio kama mama yangu alikuwa ametenguka nguo imekaa vibaya inarudishwa. Na kama kuna kisichana kilikuwa kimekaa fanya kinakaa vizuri. Kama kuna kingine kilikuwa kimevaa mini kichukue shuka kijivuke. Hiyo ndio essence ya mzee kukohoa kwa bali. Ndio alignment ifanyike kwa ndani ya nyumba. Mzee haruhusiwi kukuja tu anaingia kwa nyumba yake kona kitu kyake kitengukite. Hiyo ni laana straight. Alikuwa anakohoa kule nje kwanza, ndio mipango ifanyike. Na kama mama ako hapa na watoto anawafukuza, dogo ni oka. Mnafukuzwa kwanza, ndio ile maneno atakuja kuongea msisikie. Maana anaweza kuja kuwa mlevi na ako na matusi. Kwanza labda anataka kutishatisha mama, maana pesa hakuna, amekunywa yote. Kofi kwanza kwa inaekelewa kofi. Hiyo walifesi hiyo. Na haukujua kama mama yako alichapwa. Anatulia. Na sasa hiyo mmefichwa huko kwa bedroom. Because there is an authority. Bwana Yesu asifiwe sana. Now that is what we need to have so that we can be able to grow. And let us look at the types of sons. We have three types of sons. There is a son that is on a relationship to God's son. That is now spiritual sons. And we have human to human sons. And we have son of man, that is Christ. Those are the three sons, three types of sons. And the characteristics of sonship is a son must be dependable. Characteristics of a son must be dependable. Sorry, not dependable, bendable. Bend. Mtu mwenye anaweza kukunjwa akakujuke. Characteristic number 2, the son must be bindable. You can be bound. You are bindable. Number 3, the son must be teachable. Number 4, the son must be leadable, that you can be led. Number 4, the 5, the son must be serviceable. Mtu wa kusikia, kufundishika. Number 6, The son must be commendable. And lastly but not least, he must be sendable. Sendable. That I can trust you nikikutuma. I can believe that whatever you are going to do, itafanyika. What are the stages of a son? Let us look at the four stages of the son. A son, stage number 1, ambao tutaiangalia Sunday vizuri, is infants. Mtoto, kitoto ambacho ni infant. What's an infant? Kitoto kidogo ambacho hakijielewi, kinajikunia, kinajikojolea. Kuna watu tuko na wao hapa wako na miaka 70 lakini ni vitoto hivyo, ni infants. Stage number 2 is young child. Are you writing? Stage number 2 is young child. And the stage number 3 is spiritual teenager. I'm a teenager. And the son, the stage number 4 is a mature son. Now this is a question I want to leave with you to ask yourself. Mpaka hapo uko. Are you an infant, a young child, a teenager, or a mature son? How do you behave? And that this you can only see how you behave with your spiritual authority. Wakubwa wako, how do you behave to them? Bwana Yesu asifiwe sana. How do you nini? To know kama umekomaa, how do you behave? Unajibishanaje na authority ili umekaa chini yake? Unarudishaje? How do you talk back? How do you reason back? Itakuelewa what stage are you? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio itakueleza what kind or what position are you and where you are headed. Na kuna wengine walistagnate, walikuwa bilikimo, nikamzee lakini nikabilikimo kametoshana hivi, hakuna mahali kanaenda, hakarefuki tena. Hello, are we together? Leo mmekaa kustuka stuka. So ask yourself, kwa wale ambao tumekaa na nyinyi hapa, are you a son? Are you a daughter? Ask. And if you are, how have you done or how have you been behaving with the authorities of this place? Do you conform to the authorities? Do you do things? Kama umewahi kusengenya hapa, you are not my son. Kama umewahi kukuja tukabishana na wewe, you are not my son. Nilikukasi already. Kama ulikuja hapa na ukora ukanipora pora hivi kiukora ukora, you are not my son. Bwana Yesu asifiwe sana. So ask yourself, what has been your relationship here? Or if you call yourself a son here, what kind of a son are you? Tusimame tu kwa miguu yetu. Shika sadaka zako. Keyboard only. Shika sadaka zako kwa mkono. Na alafu ukiweka zaka zako kwa bahasha, usifunge ile bahasha. Usifunge na mate. Don't seal it. Kama umeseal, it's okay, but don't seal that envelope. Wacha tu ikue open. Lakini kama umeseal, it's okay, no problem. Hizo pointi zingine ambazo I think it's a long topic about the sonship, na lazima tuweze kuizungumzia. It will entail another 3 good hours or 4 hours, because you have to know 2 decisions of a son, the roles of a son, characteristics of a spiritual son, qualifications to become a son. I think this one tutaihandle kwa kesha yetu.
On this Friday we'll be having a kesha. I don't know what really happened. We no longer nowadays announce it kwa sababu hatukufanya ya kila first week of the month. The first week or the month or the late week ambayo inaenda kwa first week, there is a kesha. And the mid of the month, that Friday of the mid of the month, we also have a kesha. Kesha at the mid of the month ni ya kusubmit, kurudi kwa Mungu, kuja kuomba, kuja kutubu dhambi zetu. Nayo kesha ya mwanzo ya wiki ya kwanza ya mwezi, it is the key to the month, kufungulisha mwezi. Are you getting me? So it is that way. Ikue hivyo na ikue ndio culture from today. Every first week of the month, Friday ya kwanza ya mwezi kuna kesha, na Friday ya katikati ya mwezi kule tarehe 15, 16 hapo ya katikati kuna kesha. Kesha ya katikati ya mwezi ni ya kutubu. Sana sana tunakuja kuomba, tunakuja kusubmit to God, kuja kulilia Mungu, kuja kumuita Mungu. It is not that ukuje ati mshinde mkipigiwa gitaa kuja kesha. Kuja, jitolee, kuja tu. Kuja tupige maombi yetu, kama ni mid month tupige maombi yetu. Nayo ya kwanza, na tunakuwa tumebeba zaka zetu za kufungulisha mwezi, ndio tubariki mwezi, ndio mwezi mzima tuachilie neema ya mwezi huo, ndio milango yako ikue imefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. So David, you'll be in charge of that. The kesha zote, I want to see the structure on that. Ulayasi na wale wengine, nao usifanye vitu kama burudosa hapa. Ujue kuna viongozi wengine, usifanye kazi peke yako. Ukifanya kazi peke yako nina cancel, hata kama ni mzuri, because I want teamwork. Nothing will be done here as an individual. We do it as a teamwork. Anything, hata kama ni kwenda kuosha choo, mnakaa chini watu watatu wanne, mnaenda kuosha choo, mnapaga, mnapitisha. Lakini ikikuwa ni wewe tu unasema hapa ndio uweze kufinya watu wengine, nitakufukuza na nitakucancel, nitakwambia get out of. Hapa hakuna mtu ambaye nitasema ati huyu ni special na huyu si special. Nobody is special here. Nobody is important than the others. All of us, we are special before the eyes of God. We need to build a team. Mambo ya one man guitar isiingie hapa. Hello? Mambo ya decision ati hapa praise team ati nishikuwa naweza ku make decision peke yake. No. No. A decision might be made by everybody. Hello? Simulete basi hizi. Bado mnataka to make decision. Ubarikiwe sana. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Kwa wale wa simu, namba ziko kwenye kuta pale. God bless you. Mungu akufungulie milango yako. Mungu akupe kibali chako. Pata kibali cha Mungu kwa kazi zako. Kazi yako ya mikono ikabarikiwe. Mungu akufungulie njia zako. Receive favor from God. Receive favor from God. Favor ikufuate. Favor ikufuate na ifuate watoto wako. Favor ikufuate na ifuate kazi ya mikono yako ikabarikiwe. Eh? Nguo. Okay, wekelea pale. May God bless you. May God anoint you. May God favor you. May God set you free from the bondages of not understanding the process ya wapi. May God see you through. May God bless you. Receive the blessing, receive favor, receive kibali. Kibali cha Mungu kikuwe pamoja na wewe. Milango yako na ikafunguke na upate kibali kwa njia zozote zile. So, huyu ni mchanga, msifikirie ni kahirisi amenipatia, ni mchanga. Ni vizuri ibada kama hii unakuja na mchanga wa kwenu. Mchanga kuna sasa Friday mkikuja nitafundisha about the sonship and also talk more about the soil. Why do I ask people to bring the soil? Ni kwa nini? Jitagia tĩri wake. There is a huge meaning in the soil. Ukisoma kitabu cha Yeremia 22 mstari wa 29 utasikia Jeremiah Aliambia mchanga, alinenea mchanga akamwambia, "O earth, O earth, O earth, write this man down as a cursed man, a man who shall never bear children, a man that will never be successful." Kwa hivyo kuna power katika mchanga. Kukienda kwa Wakikuyu wakitaka kukulaani wanakwambiagaje? Ũngĩrothũrwo nĩ tĩri. So this is a very powerful component. Why is it very powerful? It is very powerful. Let me ask you some few questions. What is this? What is it made from? Yes, whole from where? Yeah. So this is no, this here, the earth. This is soil. What is this? So the soil. What are we wearing? Kiatu. The soil. Hiyo kitu imekalia ni soil. Hiyo Biblia unasoma ni soil. Hiyo pesa iko kwa mfuko ni soil. If I tell you ũngĩrothũrwo nĩ tĩri, ndauga gakuo gaka nĩ gakũrega. Ndauga mbeca ciaku nĩ ciakũrega. Ndauga mũtumia nĩ tĩri. Mũthuri nĩ tĩri. Babaguo nĩ tĩri. Ciana ciaku nĩ tĩri. Ũngĩthũrwo nĩ tĩri,